E bwana, mambo vipi? Jadu TY again. Leo Nia TV tumeamua kuingia mtaani kuzungumzia ishu ya Kajala na Harmonize. Sasa tumeamua kuingia mtaani kuongea na mashabiki wanazungumziaje swala hilo kama lilivyoweza kuzungumziwa katika peji nyingi za udaku. Twende tukaongea na mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Fresh
Fresh kama kawa. Inakuwaje?
kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ramadhani Ibrahimu.
Ramadhani Ibrahim. Na wewe?
Naitwa Musa.
Musa. Ramadhani Ibrahim, unafuatilia music?
Nafuatilia.
Issue ya Kajala na Harmonize unaifahamu?
Naifahamu.
Hilo swala unalizungumziaje wewe kama wewe?
Ile swala kiukweli mimi ninavyolichukulia, kwanza yule Kajala yupo kama kimaslahi zaidi kwa Harmonize. Umeona? Yaani yupo kimaslahi zaidi. Japo kama Harmonize anaonekana yupo kimapenzi, lakini mwenzake yupo kimaslahi zaidi kwake yeye. Yaani hana mapenzi ya kweli yule Kajala.
Yaani kimaslahi kivipi?
Yaani yeye kaja kama kuchuma pale mali tu. Kaja kuchuma mali, hayupo kimapenzi zaidi. Yaani kaja kuchuma mali tu kwa Harmonize, japo Harmonize anaonekana ana mapenzi mazuri kwa Kajala, anamuonesha mambo mazuri, lakini mwenzake yeye hayupo kimapenzi.
Kwa hiyo swala la Harmonize na Kajala kuachana wewe unaliona sawa ama si sawa?
Kiukweli mimi naliona ni sawa kwa sababu kwanza anamtoa kimziki, yani anamtoa kwenye njia kwenye mziki. Na sasa hivi hata mashabiki anazidi kuwapoteza, hata kama mimi mwenyewe hivi naanza kumchukia chukia kwa sababu yani anampoteza ni kimziki. Yaani anafanya watoto wadogo sasa hivi wanakopo juu, yeye anashuka chini kimziki.
Harmonize ni msanii mkubwa sasa, yani Kajala anamtoa vipi kimuziki Harmonize?
Yani nikizungumzia kumtoa kimziki kivipi, kwamba anajitahidi, unajua kwamba wanawake wana nguvu sana. Kwa hiyo kwamba anachukulia yule pale Kajala, anajua jinsi gani mimi huyu nitamtoa, nitamconvince vipi huyu Harmonize ili mradi nipate vitu vyake. Umeona? Kwa hiyo sasa Harmonize anakopo yupo busy sana na Kajala, anaacha mziki. Yaani hivyo ndo anamtoa niki hivyo.
Mbona tumeshuhudia Harmonize anatoa ngoma nyingi sana hivi sasa na zinakuwa hited pia.
Anatoa kweli ngoma nyingi, sema ngoma nyingi kwamba ukizichunguza sana, angalia hata jinsi mashairi yake anakopo anamwimbia yeye tu yule pale Kajala. Yaani ukichunguza ngoma nyingi anazozitoa.
Mziki wa sasa ni biashara, na kama ni biashara watu wengi wanatembelea kiki, na kiki Harmonize imeonekana ipo kwa Kajala. Sasa wewe unasema anamtoa kimuziki, na vipi ikiwa kwamba Harmonize yeye njia yake itakuwa ni Kajala? Wewe unaonaje?
Umesikia labda kiongozi nikwambie kwamba umeona mziki wa sasa jinsi watu wanavyotaka. Yaani mashabiki wako inabidi uende sana na mashabiki jinsi wanavyotaka. Kwamba mashabiki wanataka hivi, sasa inabidi mimi niende nao hivi. Kama unavyomuona kama Diamond Platnumz, umeona jinsi mziki wake anavyofanya. Yaani anaenda kwa mashabiki, sio yeye jinsi anavyotaka kuimba ndo aimbe hivyo. Yaani yeye anafuata mashabiki jinsi bwana, mashabiki zangu sasa wanataka hivi, kwa hiyo na mimi naimba hivi, kwa sababu wewe unachoimba wewe kwamba ujimbii mwenyewe unaimbia mashabiki. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuimbie sisi, asimuimbie yule Kajala.
Kwa hiyo Kajala umkubali?
Asimkubali tena sana. Nina furahi sana kwanza walivyoachana tena, wasirudiane tena, kwa sababu hivyo wanasema wameachana afu wanarudiana. Mimi naomba wasirudiane tena, yani ishe hivyo hivyo.
Kweli. Shout out sana ndugu yangu, umetisha. E bwana, ni Nia TV again mtaani. Kama tulivyoweza kuongea na ndugu yetu nani?
Ramadhani Ibrahim.
Ramadhani Ibrahim. Ramadhani Ibrahim amemkandia kinoma Kajala, yani kamkandia sana. Tukutane tena ndani ya Nia TV katika kipindi kijacho. Shout out sana.